Mtazamaji wa Chishe'z TV, hapa tulipo sasa hivi kunafahamika kama Takaungu Beach, ambapo tumekuja hapa ili kuweka kumbukumbu za maharusi hawa ambao ni Morris pamoja na Jane, na sasa hivi ni bwana na bibi, kwa sababu kanisa la Pefa pale katika mtaa wa Mkwajuni limeweza kuwapitisha na kuwapatia cheti rasmi kuwa bwana na bibi. Na ukiangalia katika harusi hii, mtazamaji wetu wa Chishe'z TV, harusi hii imekuwa ya kufana, harusi imejaa watu, harusi imekuwa na chakula kingi kwa kweli. Na kama wanavyosema siku zote, harusi ni watu na harusi ni chakula. Basi leo hii tumeweza kuiona na leo hii tumeweza kuona kwa kweli harusi ni chakula. Hivyo basi, mtazamaji wa Chishe'z TV, tunakwambia uzidi kutegea, kwa sababu bado tutakuwa tunafanya baadhi ya mahojiano na watu tofauti tofauti ili waweze kutuelezea kufikia sasa wanaonaje, kufikia sasa wanaweza sema nini kuhusu maharusi ambayo ni Jane na Moses. Pia vile vile tutakuwa tunazungumza na wazazi wa Moses, manake kutoka asubuhi hatujazungumza nao. Sasa tutakuwa tunazungumza nao waweze kutueleza hii harusi wameipanga kwa muda gani, ni changamoto gani wamekuwa wakipitia katika upangaji wa harusi hii, na labda wameweza kuzitatua namna gani, labda kama ni changamoto za kifedha ama ni changamoto za kutoa maoni, nani ataenda kwa holi gani, nani atafungia harusi wapi, tuweze kuzielewa na tuweze kukuletea wewe, maanake wanasema pia kuna jambo linalokamilika kama halijakosa changamoto, na changamoto ndio inakomaza lile jambo kuwa kamili. Na hivyo basi, mtazamaji wetu wa Chishe'z, bado sisi tutakuwa tunakujuza mambo mengi mengi ambayo yanaweza kuenea ama mambo mengi yanaweza kuchipuka katika harusi hii, na pia labda niweze kukwambia kwa harusi hii kwa kweli mimi nimeona wasichana wazuri, wasichana warembo ambao wametoka katika mtaa tofauti tofauti. Kuna waliotoka kwa bwana, kuna waliotoka kwa bibi, na kwa kweli wote wanapendeza. Hivyo mtazamaji, utakuwa unaona jinsi gani watakavyocheza tunapoelekea pale katika reception ya kule nyumbani kwa bwana harusi ambaye ni bwana Moses, ambaye ndo pale Jane anapopelekwa rasmi kuwa bibi wa Moses. Siku ambayo tulingoja kwa hamu na hamu ndo hii sasa imefika, tuseme ni nusu ya siku hii ya maharusi ambaye ni Jane na Morris. Na hapa tuko na wasimamizi wao ambao walichaguliwa waweze kusimamia hii harusi, na sasa nimeweza kuwapata wote kwa pamoja waweze kutuelezea kufikia sasa hivi wana jambo gani la kusema, ama kufikia sasa hivi bado ni mangapi hatujafanya ndo tumalize hii shughuli. Naam, tukianza na wewe bosi wangu.
Asante sana kwa jina, mimi naitwa Alfred Ngujo. Mimi ndio msimamizi wa Moses na Jane. Na kwa kweli hii safari imekuwa ndefu, si safari rahisi. Wapendwa tuliongea nao, tulijuana, tukawa marafiki, wakatuelezea mambo yao na sisi tukakubali, tukaenenda na hao mpaka saa hii wamefunga ndoa. Tumetoka kanisani, tumekuja kidogo tufanye wapige picha vizuri huku baharini Takaungu. Tukitoka hapa Takaungu, msafara huu moja kwa moja unaelekea pale nyumbani Kazinuni Makonde, ambapo pale sasa tutakuwa na reception, tutakuwa na ukataji wa keki pale na vitumbuizo vingi tu vitakuwa pale.
Na labda uweze kutueleza, maanake pale kanisani tumekata keki, pale kanisani tumekula, na pia nyumbani tunaenda kukula, na umesema tutaenda kukata keki tena. Mbona reception zimekuwa mbili?
Reception zimekuwa mbili, hata si mbili. Sisi tulianzia harusi yetu jana.
Oh.
Jana tulikuwa kwa kina bibi, tukawa na reception sehemu hiyo, tukala, tukanywa vizuri. Sasa hii pale kanisani pia tumemaliza. Ile sasa ilikuwa ni sherehe ya kanisa, kwa sababu kanisa walikuwa ndio wanaozesha, yule bibi ametoka kwa hiyo kanisa, wakaona ni vyema hao nao washerehekee pamoja na sisi.
Naam. Naam.
Na sisi nasi kama tamaduni zetu tumeona si vyema kijana wetu akuje pale labda amekula hajakula, ikabidi sasa kinyumbani pia sisi tujipange ili kijana aje apate maandalizi mazuri hapa nyumbani.
Naam. Aya, na labda wewe kwa kuchaguliwa uweze kuwa msimamizi wa harusi hii, lazima wameweza kuona kuwa umekuwa labda na experience ya miaka kadhaa. Hebu mpe ushauri kwa ndoa, kuna hii, kuna hii, kuna hii, mtu hufanya hivi na hivi na hivi.
Sasa hiyo unajua mimi wakati mwingi wanaume unaelewa mambo yao huwa ni mafupi mafupi, lakini ule utaratibu mzuri, wacha nimpishe bibi yangu hapa akuelezee kwa kirefu, manake ndio washauri.
Haya, sawa.
Okay, kwa jina naitwa Lydia Mangale, mimi ndo msimamizi wa kike. Hii siku ya leo nimeifurahia sana, nilitamani ikamilike kama venye tuko almost kumaliza. Sisi yetu tuko na experience sana. Nafikiri harusi ya Jane ni ya tatu kuisimamia, and from wale ambao tumewasimamia tumekuwa tukiwashauri, tunawaambia kwa ndoa hakutakuwa na mambo hayatanyoka kila siku, mambo huenda sometimes yakaenda kombo, but you have to see it as couples and solve it in privately.
Okay.
Don't expose your issues and your challenges to others, kwa sababu hujui watachukuliaje. Maybe they will start exposing to other people na ienee.
Yeah.
So mimi ningependa kuwashauri hawa kina Jane as they start their new life, wacha watangulize Mungu mbele. Hilo ni jambo la muhimu kabisa, ndo Mungu atawasaidia pale ambapo watakuwa wamefika mwisho. Nimefurahi sana kuwaona wameunganishwa, na ni matumaini yangu kuwa hii safari itakuwa njema, tutafika nyumbani na tumalize sherehe kwa amani. Hilo ni ombi langu kuwa tumalize hii sherehe kwa amani as we go home kazinuni.
Yeah. Haya, sawa. Asanteni sana. Na bado tutazidi kuwa na nyinyi mpaka kuhakikisha kuwa tunaona tamati ya siku ya leo.
Asante sana.
Haya. Mtazamaji wa CHISHE'Z TV, nimepata wakati mzuri wa kuweza kupatana na watu ambao waliweza kufunganishwa leo, ambaye ni Moses na Jane, sasa ni Bi na Bwana, ambapo leo hii wameweza kufunganishwa katika kanisa la Ukwajuni Pefa Church pale vile, na wako na cheti chao rasmi kuwa bwana na bibi. Kwanza tukianza kabisa, hongereni sana, hongereni katika hiyo hatua mmeweza kuingia, ama katika kitabu hiko mmeweza kuingia, ni ukurasa wa kwanza tu huo. Labda maneno yenu kutoa shukrani, ama mnaweza sema siku imekuwaje siku ya leo?
Kwa kweli siku imekuwa nzuri, namshukuru Mungu amekuwa pamoja nasi. Safari imekuwa ndefu, lakini mwisho wa siku Mungu ametuwezesha. Hata saa hii sasa mimi naitwa Bwana. Siitwi Moses tena saa hii.
Naitwa Bwana.
Naitwa Bwana Moses saa hii, Bwana Kemtu saa hii.
Ndio. Na labda unaweza kuniambia labda kutoka asubuhi mpaka ulikuwa na uoga uoga fulani? Ulikuwa na uoga uoga? Uoga saa wa nini? Bibi harusi hatatokea.
Kulikuwa na hiyo hali, lakini Mungu ametuwezesha, kumeenda vizuri.
Okay. Na labda wewe bibi harusi pia uliweza kuwa na uoga uoga?
Hapana, sikuwa na woga wowote mimi, sababu nilijua huyu ni wangu, so hakuna kitu ingetenganisha.
Okay.
Ndio.
Na labda sasa hivi mmepanga labda katika hiyo safari mtayokwenda lazima kutakuwa na watoto, labda na watoto wangapi mmepanga mtazaa, kama mshaika mkajadiliana?
Hiyo tumekaa tukajadiliana, lakini sasa ilikuwa wakati huo ni uchumba. Tukawa tumejadiliana tukapata watoto watatu, hiyo iko sawa kabisa.
Iko sawa, wote wa kiume wote wa kike?
Hayo sasa ni ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Na labda shukrani zenu mnatoa kwa kina nani ambao wameweza kufanikisha siku hii ya leo ambayo ni siku kuu kwenu?
Mtu wa kwanza ambaye tunamshukuru ni Mwenyezi Mungu, ametuwezesha. La pili tunashukuru wazazi, marafiki wametusaidia pale ambapo kulikuwa na shida. Familia imetusaidia, marafiki, hata saa hii tumefika huu wakati tunawapatia shukrani zetu.
Okay.
Ndio.
Na labda bibi, una jambo gani la kusema?
Mimi ningependa kuwashukuru wote walioshughulika kwa ajili ya hii sherehe yetu, marafiki, wazazi, maids, pete boys, wale wazazi ambao waliwezesha watoto wao kuwa flower girls na wale wadogo, wote hao tunawashukuru kwa kuwa mmesimama nasi wakati tuliowahitaji.
Naam.
Kwa Mungu wa mbinguni awabariki na awatendee mema.
Okay.
Asante.
Na labda maneno ya mwisho utakayomwambia bwanako?
Nataka kumwambia bwanangu ya kwamba nakupenda na nitakustahi, nitakupenda milele as we live. Yeah.
Okay. Na wewe bwana, una maneno gani unamwambia mke wako?
Mimi huyu nampenda sana sana sana.
Na.
Naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia, tutazidi kupendana mpaka mwisho.
Okay.
Haya, sawa. Asante sana mtazamaji wa Chishe'z TV, kama ulivyosikia basi maharusi hawa wameambiana wanapendana mbele ya recording hii. Kwa hivyo tutakuwa tunawapatia pia, watakuwa naicheza kila wakati, kila usiku watakuwa naiangalia na kusema eh, nyewe tuliambiana tunapendana. Kufikia hapo mtazamaji wa Chishe'z, bado tutakuwa tunafanya mahojiano mawili matatu tuweze kufunga kazi, na sasa hivi tunataka kwenda reception ya kwa upande wa bwana tuweze kuona pia pale tumeweza kuandaliwa nini. Kama tulivyosema basi tuko hapa Takaungu Beach ambapo hapa ndo tumeweza kuleta maharusi wetu waweze kupiga picha zao ambazo zitakuwa ni kumbukumbu ama itakuwa ni ukumbusho wa harusi hii kuwa ilishawahi fanyika. Na hapo kinavyoangalia basi kuna mahanjam, kuna mbwembwe, wanapiga picha. Ukiangalia hapa kwingine naona ni mabest lady, angalia pale bibi harusi amefanya kubebwa, mafotografa pia wanafanya kazi yao nzuri ya kupendeza, ambayo kuhakikisha kuwa kumbukumbu hii inaweza kuwekwa na inakuwa ni ya kupendeza. Hivyo basi mtazamaji wetu wa Chishe'z, usijali, maana sisi tutakuwa tunakujuza kila kitu kila wakati. Mtazamaji, hapa niko na watu ambao wameweza kuhudhuria fungate hii ya Bwana Moses na Bi Jane ambao leo hii wameweza kufanywa bwana na bibi rasmi na kuweza kupewa cheti rasmi cha ndoa. Hivyo basi niko na watu ambao wameweza kushuhudia jambo hilo, waweze kujitambulisha kwa majina, waweze kusema wanaitwa nani. Tukianza na hapa madam.
Clarice.
Unaitwa Clarice. Unajuana vipi na maharusi hawa wawili?
Ni rafiki yangu.
Na ni rafiki yako ni Morris ama ni
Ni Moses.
Moses? Moses ni rafiki yako. Ah, ni rafiki yako. Na wewe madam?
Mimi kwa jina naitwa Tracy. Maharusi huyo bwana harusi ni kakangu.
Okay.
Yeah.
Na labda uweze kutuelezea kwa maharusi hawa umewajua vipi kutoka waanze kuletwa wakafanya introduction, wamekuwa ni watu aina gani?
Walikuwa watu wazuri kwa kweli. Hiyo at first time wa nini Miss Jane aletwe nyumbani, tulimpokea na tulipenda ile nini yake, yani kujoin familia yake yetu na yake, yani tulipenda ule uhusiano wao na pia tuliwakaribisha sana.
Naam. Okay.
Yeah.
Na labda nyinyi mmeolewa labda ama mngependa ndoa kama hii iweze ama ikuwe mfano?
Sisi kwa kweli hatujaolewa, lakini pia tunaomba tupate harusi kama hii mfano. Inapendeza sana kwa kweli.
Okay. Haya, sawa sawa. Labda neno moja, hata kama mjaolewa, lakini kuna lile neno moja mnaweza mwambia bibi harusi. Hii nayo tumekuwa tukisikia labda kwa mtandao ama tumekuwa tukiona kwa baadhi ya watu ambao wameolewa. Usifanye hiyo. Ni gani hiyo? Only one. Usifanye hiyo, mwambie asifanye hiyo.
Asicheat. Wasichitiane.
Wasicheat.
Wasichitiane.
Kabisa. Na wewe una gani? Hauna lolote la kusema. Haya, sawa sawa, mtazamaji wetu wa Chishe'z TV, kama ulivyosikia, hayo ni maoni ya Clarice na Tracy ambao wameweza kuzungumza hapo hivyo.
Kilifi Music, Tiger, TMC Production. Cheza nzele tuwe. Haya, vinatsama tiwe. Hapo hapo. Wapi Jane na Moses? Cheza, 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 cheza. Adei, arebede mama we. Moses, wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Kisha na heshima you know. Wala kenzisha rahisi, ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialala manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini menzo vidzo nyambo zao usisikize heshimu mulumeo henzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze pamahenzo gakalago hamwenga kagakosa kudundana muhenzane asena muhenzane msisikize ambea mkaringisa mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genu gakale siri kutele uchochezi gakiazidi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi. Mbari ya gambo hoye sizangeza jiko cheza wapi familia ukadenge mdogo wa Mwamweni hoye cheza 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 cheza. Haya, wamependeza wala. Haya, Moses wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo kisha na heshima you know wala kenzisha rahisi ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialala manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini menzo vidzo nyambo zao usisikize heshimu mulumeo henzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze pamahenzo gakalago hamwenga kagakosa kudundana muhenzane asena muhenzane msisikize ambea mkaringisa mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genu gakale siri kutele uchochezi gakiazidi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela chajabu na gwira tanambaye na imanya ofedi. Wapi maantiza, wapi wazazi wa bibi harusi, Baba Dominic na Mama Agnes, wazazi wa bwana harusi, Baba Anton na Mama Lois wameridhia ndoa yenu. Wapi ma uncles, cheza wapi makakas na madadas hapo hapo. Baby ukiteka moyo na hurira moyo kusahau mimi ela cha Wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo, kisha na heshima you know, wala kenzisha rahisi, ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialola manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini manzo vidzo nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo enzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze kwa mahenzo gakalago amwenga kagakosa kudundana muenzane asena muenzane msisikize ambea mkaringiza mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genuka kale siri kutele uchochezi gakiazidi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi sikuricha kwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi. Mbari ya gambo hoye sizangeza jiko chiza wapi familia wakadenge mdogo wa Mwamweni hoye cheza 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 cheza. Haya, wamependeza wala. Haya, Moses wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo, kisha na heshima you know, wala kenzisha rahisi, ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialola manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini manzo vidzo nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo enzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze kwa mahenzo gakalago amwenga kagakosa kudundana muenzane asena muenzane msisikize ambea mkaringiza mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genuka kale siri kutele uchochezi gakiazidi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi. Wapi maantiza, wapi wazazi wa bibi harusi, Baba Dominic na Mama Agnes, wazazi wa bwana harusi, Baba Anton na Mama Lois, wameridhia ndoa yenu. Wapi ma uncles, cheza, wapi makakas na madadas hapo hapo. Baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi baby mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nabwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha mimi
Mfalme, maana ndiwe Bwana tegemeo letu. Tumeona mkono wako Bwana ukilinda maharusi wetu, nenda katika sehemu zile ambazo wamekuwako na mahali pote walipotembea, mkono wako ulikuwa juu yao, na wakati huu wamefika hapa Baba, ni katika mapenzi yako yetu Baba. Ni shukurani tu na asante mbele za uso wako, tukiwa wakati na majira haya twaifungua Bwana ibada hii rasmi mbele za uso wako. Ninakuomba Bwana ukaisimamie na ukaibarikie, na kila mahali uhusike wewe na kuonekana kwa wakati mzuri unaotupa yetu Bwana. Ni shukurani tukisema ni asante, maana makuu Bwana umetenda na utatutendea zaidi, maana tunaamini kwamba uko pamoja nasi. Kwa Yesu mwanao tunaomba na hata kuamini, amen.
Mchungaji Cosmas Nyamawi. Hapa ni nyumbani. Nawakaribisha wote wageni mliotoka maeneo mbalimbali. Kuja kwenu kwetu hapa ni baraka. Nawakaribisha kwa jina la Yesu, jisikieni huru mnapokuwa mahali hapa.
Mijikenda bana, you my love, you my love. Kwangu ni wa thamani, hawa wengine matembele mirenda. Nitakuchoka na nini? Penzi kila siku la pepea, siko juu siko chini, penzi liko katika do, nami nakung'ang'ania mami, kung'ang'ania. Namshukuru Mola kunipa wewe, wewe tu kipenzi, nami nitakutunza siku zote, ili nifaidi penzi. Umenichanganya mama yo, unanimbisha hadi wazako, nitakupeleka utakako, haki ya mama onzame. Rawe, baby, far away. Sambaratisha moyo wangu kwa kila kitu my baby, si unaujua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it, ukinitomasa I like it, ukinipa I like it, hata ugali na papa I like it. You my love, let me call you sweetie honey, wewe wa uhakika, ni utamu gani mwenzako umenishika, let me call you sweetie honey, wewe wa uhakika, utampaka ndani muda wote burumai. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey.
DJ, twende request number 2.
Baby.
Mama Ruth uko wapi?
Ringo, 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 but I know I'm highly, highly favored.
Mama Gregory uko wapi?
Si maringo, ringo.
Joshua Munga, mkaaji wa Kadhinuni. Nashukuru kwa hii nafasi ambayo nimeipata ya kuwa na machache kwa ajili ya maharusi na hata kwa ajili ya wanandoa waliopo mahala hapa. Kwa ajili ya muda nataka tu niwashauri machache. Kisoma maandiko kitabu kile cha Yohana mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi maharusi, nasema Mungu awabariki. Jambo ambalo mmelifanya leo ni mfano wa mbari ya gambo hili, mkiliiga itakuwa kwenu baraka. Shukuru Mungu na mimi pia aliniwezesha, nimepita jambo hili na zile baraka za ndoa nimezishuhudia, na mke mzuri na watoto wanne, tunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi nina machache kwa ajili ya maharusi na kwa ajili ya wanandoa wote. Maandiko yanasema siku moja Yesu, kisome hicho kitabu cha Yohana mlango ule wa pili, naye alialikwa harusini kama sisi tulivyoalikwa harusini siku ya leo mahala hapa. Wale maharusi walikuwa na ufahamu mzuri sana. Walijua lolote linaweza likatokea kwenye safari yao ya harusi na hata labda baada ya harusi. Na wakajua anayeweza kukabiliana na zile changamoto ni Yesu peke yake. Wakaalika wageni wengi, lakini wakamwalika na Yesu. Akawa pale kwa harusi. Maandiko yanasema ikafika mahala ile divai ikatindika, ikaisha. Waliokuwa wamealikwa pale hawakuwa na suluhisho na lile jambo. Lakini ile hali ikaenda ikamfikia mamake Yesu. Mamake Yesu akamwendea mwanawe Yesu, akamwambia, ni kweli Yesu, sherehe unaiona vyenye iko, lakini kuna shida mahala, divai haipo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amealikwa Yesu pale. Nanyi maharusi, nanyi wanandoa, ni vizuri kwenye hiyo ndoa umwalike Yesu. Wale wengine ni vizuri wawepo, maana wanaiboresha harusi, lakini kukiweko na changamoto hawawezi wakaitatua. Harusi ilipokosa mwelekeo kwa ajili ya divai haipo, walimwambia Yesu, maana walikuwa naye pale, wakamwambia ni kweli, lakini divai imetindika. Kwa sababu Yesu alikuwepo, jibu likapatikana. Maandiko yanasema mamake akamfuata Yesu akamwambia ni kweli, lakini divai imeisha. Na Yesu alikuwa bado ni mtoto mdogo, akamwambia mamake, mamangu, uko na nini nami? Maana wakati wangu bado. Lakini mamake Yesu akimjua mtoto wake kwamba anaweza kusuluhisha matatizo, aliwaambia wale vijana, bakini kwa Yesu, na lile atakalowaambia huyu Yesu lifanyeni. Mamake Yesu mwenyewe alitambua kama ni shida huyu Yesu anaondoa, kama ni changamoto huyu Yesu ataondoa. Akawaambia wale vijana, bakini hapa kwa Yesu, na kuna jambo najua atatenda huyu mwanangu Yesu. Basi kwa sababu Yesu alikuwepo, na mahala Yesu alipo haliwezi likaharibika neno lolote, aliamuru wale vijana wajaze yale mabalasi ya maji, na baadaye akawaamuru wapeleke yale maji kwa mkuu wa meza ili ayaonje. Alipoonja yale maji, yakawa si maji tena, ni divai. Harusi ikaanza tena. Maandiko yanasema ile divai alipoionja huyu mkuu wa meza akasema, hii divai ilikuwa wapi toka hapo? Maana haikuwa kama ile ya kwanza. Nataka niwaambie maharusi, wenyewe mmeshuhudia vyenye Yesu amewasaidia kukusanya umati huu. Leo hii mna ushuhuda kwamba Yesu amewasaidia. Shauri langu, mruhusuni Yesu atawale ndoa yenu. Wambari ya gambo wasiitawale hiyo ndoa, wadhakaa waiheshimu hiyo ndoa, wachungaji waiheshimu hii ndoa, wamwachie Yesu hii ndoa aitawale, ili changamoto zikija apeane jibu. Hivyo maharusi, Mungu awabariki sana mlivyokubali kumdhihirisha Yesu kwa wengi. Yesu atawadhihirishia mambo mema. Fanikiweni na Mungu awatendee mema. Mungu awabariki sana.
Yesu asifiwe. Haleluya! Asifiwe Yesu. Basi ni masaa mazuri Ambayo amefika tukaweze kukata ile keki ambayo ni chakula cha kwanza cha Moses na Jane katika ndoa yao. Bwana Yesu asifiwe. So nitaomba tu hicho kibao kiendelee. Moses na Jane wakienda pale kwa kucheza, waende pale kwenye jukwaa la keki, halafu tuendelee. Leta kibao DJ.
Kilifi Music, Tiger, TMC Production. Chezenzele mtuwe. Haya, vinatama tiwe. Hapo hapo. Wapi Jane na Moses? Cheza, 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 cheza. Adei, arebele mama we. Moses, wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Kisha na heshima you know. Wala kenzi ja rahisi, ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialala manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini manzo vidzo nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo henzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze kwa mahenzo gakalago amwenga kagakosa kudundana muhenzane asena muenzene msisikize ambea mkaringisa mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genuka kale siri kutele uchochezi kiazi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nagwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nagwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nagwira tanambaye naimanya ofedi mbari ya gambo hoya sizangeza jiko cheza wapi familia ukadenge mdogo wa Mwamweni hoye cheza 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 cheza. Haya, wamependeza wala. Haya, Moses wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Kisha na heshima you know wala kenzi ja rahisi, ana bidii ya kuzitafutira na kujenga maisha. Rero mkialala manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini manzo vidzo nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo henzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze kwa mahenzo gakalago amwenga kagakosa kudundana muhenzane asena muenzene msisikize ambea mkaringisa mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genuka kale siri kutele uchochezi kiazi ya jazima msisikize hasira kazijenga baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nagwira tanambaye naimanya ofedi sikuricha sikuricha mimi sikuricha mwenza we baby ukiteka moyo nahurira moyo kusahau mimi ela chajabu nagwira Anton na Mama Lois wameridhia ndoa yenu. Wapi ma uncles? Cheza. Wapi makakas na madadas? Hapo hapo. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Sikuricha, sikuricha mimi, sikuricha kwenza we. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Sikuricha, sikuricha mimi, sikuricha kwenza we. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Kilifi Music, Tiger, TMC Production. Cheza nzele tuwe. Haya, vinatsama tiwe. Hapo hapo. Wapi Jane na Moses? Cheza, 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 cheza. Adei, arebele mama we. Moses, wamona Jeni na akimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Kisha na heshima, you know. Wala k'endzi zha rahisi, ana bidii ya kudzitafutira na kujenga maisha. Rero mukialala manang'ala-ng'ala, vinafaa. Muhendzana k'amachitire bule, simamo ndo ngao ya hendzo ra jeri. Jeni nisikiza, sio sini maendzao vidzo. Nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo. Hendzo renu ribakirisha kwenda, usirichakaze bule kwa chuki. Kigongana murekeze kwa mahendzo. Mana gakalago hamwenga k'agakosa kudundana. Muhendzane asena muhendzane, msisikize yambea, mukarengeza mitandao siku zizi, TikTok na WhatsApp, ga chumbani gakale siri. Mkikosana msinikane bule, mitandao kaisuluhisha dede, genu gakale siri. Kuthele uchochezi, gakiyazidi ya zhazima. Msisikize hasira kazijenga. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Sikuricha, sikuricha mimi, sikuricha kwenza we. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Sikuricha, sikuricha mimi, sikuricha kwenza we. Baby, ukiteka moyo nahurira, moyo kusahau mimi. Ela cha ajabu nagwira tana mbaye naimanya ofedi. Mbari ya Gambo hoye, zizangaza jiko, cheza. Wapi familia kwa Kadenge mdogo wa Mwamweni hoye, cheza, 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 cheza. Haya, wamependeza wala. Haya. Moses, wamona Jeni na akimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Kisha na heshima, you know. Wala k'endzi zha rahisi, ana bidii ya kudzitafutira na kujenga maisha. Rero mukialala manang'ala-ng'ala, vinafaa. Muhendzana k'amachitire bule, simamo ndo ngao ya hendzo ra jeri. Jeni nisikiza, sio sini maendzao vidzo. Nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo. Hendzo renu ribakirisha kwenda, usirichakaze bule kwa chuki. Kigongana murekeze kwa mahendzo. Mana gakalago hamwenga k'agakosa kudundana. Muhendzane asena muhendzane, msisikize yambea, mukarengeza mitandao siku zi.
Watu wanakata keki kule. Tuwapige makofi wanaoshana mikono. Tuwapige makofi. Jerejere be na vigelegele. Mikono iwe misafi. Yes.
Usijali, undakala na chitambi dza chichangu uta uchitolere mtu achibebe, maana naona si mubaya wedzie muhala.
Sena kana wale sekana mama kana mic mama yo.
Nako ehe. Haya.
Mama sena kana mic kwa chigoma.
Wageni, mkaza mwanangu,
Kana wasa kana yao wale kana yao.
Tafadhali hapa hivi tuhakikishe wachungaji wao wanaona, maana wao ndio watakaolishwa keki, wazee huko upande huo mwingine huko. Haya mama, usisahau umesema nikushikililie, kwa hivyo
Rekuno.
Haya, unaosha mikono best man.
Ireno ama ngoja kupera pasi.
Tuendelee.
Ina password hiyo ya fungula.
Haya, naona mikono iko sawa.
Ina password. Mara kumbukumbu wewe.
Haya, chakula tayari kiko kwa meza mahali hapa na wameosha mikono.
Napiga kumbukumbu wewe. Video mba.
Picha video, si unaweza kuweka video alafu kwa kalone ndo tupost
So
Ndio nakwambia mba
unaona piga picha.
lazima tumshukuru Mungu kwa sababu tumepata chakula katika nyumba yenu, ndio?
KDF. Ireno ya mwalimu.
Haya, mkaza mwanangu Jane,
nazo simu nyingi nyingi bari ya gabo msiziriche zikenda.
taomba kwa ajili ya chakula halafu tukiandae.
Hizi harusi pena zihitaji sana, angalau nibaki kitambi.
Haya, naomba tunyamaze, naomba tunyamaze, tunataka kuomba ni kwa ajili ya chakula hiki.
Tumsikize.
Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mfalme, ni kwa ajili Mfalme ya keki hii. Tumeibarikisha mikononi mwako Mfalme, tunapoitumia keki kutufaa katika miili yetu. Tupatie Bwana nguvu na afya kufanyia hiyo kazi. Tupatie Bwana sifa kwa maana niwe Mfalme na kutenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen. Haya, kama unaombea chakula kwa chakula kikapoa.
Amen.
Haya, tunaenda kuandaa hiki chakula Jane na Moses, kwa sababu nyinyi mmeunganishwa si wawili tena, bali mmekuwa mwili mmoja. Kwa hivyo, kwa sababu ni chakula chenu cha kwanza, vivyo hivyo mtashirikiana katika kukiandaa hiki chakula na mtatuonyesha yatakuwa yapi katika nyumba yenu, sisi tukiwa tunaangalia. Haleluya! Ache! Alumeuo.
Haya, wanakata keki.
Tunakata keki. Haya.
Kamera yenye kumbele. Please. Roland. Ati sira kidogo konga. Ati kitonga.
Haya, tunaandaa chakula chao cha kwanza.
Sikurushe nyuma Fred, sikurushe nyuma Fred, man. Wale kabisa wa Fred.
Njoo huku mama.
Sikurushe nyuma kabisa wa bro.
Haya, ninawasaidia kuandaa kwa sababu huyu mkaza mwanangu ni mgeni. Nataka kumuonyesha kidogo, halafu nitamwachia aendelee. Maana hata mimi nami nataka nitengenezewe, maana ukipata mkaza mwana ni raha, si raha? Sorry. Kuna fox eh? Haya, chakula kimeandaliwa tayari, kiko kwa mikono ya bwana na bibi harusi. Nataka watuonyeshe watu hawa. Jane, chakula kiko mezani.
Kofi jerejere asela. Wow. Hey. Ndabaga chitambi tu mwenyewe.
Kula yote hiyo. Kula yote. Power 15%. Toboa kabisa, toboa zote, toboa.
Ai bro, kula yote ba. Ampatie ingine.
Mpe ingine, mpe ingine, mpe ingine, mpe ingine, hajatosheka, hajashiba. Mpe ingine, hajashiba.
Jane, mpe ingine.
Mpe ingine, hajashiba huyo bro.
Hajashiba huyo.
Ah. Cameraman mkali.
Ache.
Alumemba na
Ache. Ela muhaha. Jere jere bai. We, kuna mtu atakuwa na kitambi sasa hivi.
Amurise nawe Moses. Usikale mchoyo. Usikale mchoyo, usikale mchoyo, usikale mchoyo. Tagura ribomu lilo.
Itakuwa ni mbari yake hapo kakose katitu bahari.
Deteni.
Deteni wewe.
Sinyini.
Amina. Haya,
Hii moja moja.
Cameraman panami nafasi.
Inyoshe juu.
Haya. Ikuche, kucha, kucha, baba, kucha, kucha.
Ing'agike kabisa hiyo.
Haya, halafu ifungue. Tunataka kuangalia.
Tushangilie na
Yaani hata mbingu zimekubali kwamba
Ay.
Wako deteni.
Kilifi Music, Tiger, TMC Production. Ah, chezenzele tuwe. Aya, vinatama tiwe. Hapo hapo. Wapi Jane na Moses? Cheza, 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 cheza. Adei, arebede mama we. Ah, Moses, wamona Jeni na kimuhenza kwamba Jeni ni mudzo. Ah, kisha na heshima you know, wala kenzisha rahisi, ana bidii ya kuzitafutira kujenga maisha. Rero mkialala manang'alang'ala vinafaa mahenzana kama chitire bule simamo ndongao ya henzo rajeri. Jeni nisikiza sio sini manzao vidzo nyambo zao usisikize, heshimu mulumeo henzo renu ribakirisha kwenda sirichakaze bule kwa chuki kigongana murekeze kwa mahenzo gakalago hamwenga kagakosa kudundana muhenzane asena muhenzane msisikize ambea mkarengeza mitandao siku zizi TikTok na WhatsApp gachumbani gakale siri kikosana msinikane bule mitandao kaisuluhisha dede genuka kale siri kutele uchochezi gakiazidi ya jazima msisikize hasira kazijenga.